Na mzee wa UTOPOLO hapa. Mambo mzee wa UTOPOLO?
Eh bwana safi.
Za siku nyingi.
Aise poa kabisa kama hivi.
Ulikuwa kimya, leo tumekushuhudia umekuja kuwapokea wachezaji Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda. Unawazungumziaje kwanza?
Sio wachezaji, ni vifaa. Mawe, tumeshusha mawe, si hatuokoti kama wale wenzetu wale. Wanasubiri mchezaji kashapo hivyo nyumbani kwake, anamfuata nyumbani kwake, sio yuko na mke wake na baba zake na mama zake, wanakwambia tunamtaka yule. Alafu hakuna siku ambayo Simba kaamka yeye akaenda kumpoint mchezaji. Unamkuta anayetakiwa na Yanga na yeye ndo anaamka asubuhi, hajapiga hata mswaki ndo anamtaka huyo huyo. Yanga anaamua kumwachia tu, sasa tutaki filigisu. Wacha abebe wachezaji wabovu kama unavyoona mawe yameshuka yale. Sasa tusubirie ligi ianze, pasipo kubebwa atakipata cha mtema kuni.
Hayawezi yakatokea yale akina Molinga na YKIPE.
Hakuna vitu kama hivyo umeviona. Mtu alikuwa kwenye mkataba. Sikiliza kwa makini. Kuna mtu ambaye yupo ndani ya mkataba, anaenda anavunjwa mkataba. Alafu kuna yule ambaye yupo kashamaliza mkataba. Unaona yupo nyumbani kwake unamfuata, huwezi kujua kaachwa kwa sababu gani. Unaweza kukuta ni mchezaji mbovu. Sasa hao walikuwa wanachezea timu, ina maana tumeenda tumevunja mkataba. Unajua kuvunja ndoa ya mtu, usifanye mchezo kuvunja ndoa ya mtu eti utakuwa tukamilike. Sisi tumevunja ndoa ya mtu. Sisi hatuokoti.
Unawaambiaje Simba msimu ukianza?
Msimu ukianza tutaki makando makando kuweza kubebwa bebwa na TFF. Hata msimu ulioisha huu hapa huu. Kilichowasaidia ni kubebwa bebwa tu, lakini kama ungekuwa unafuata sheria za FIFA au za TFF, huu bingwa ulikuwa unakwenda Jangwani. Lakini mambo yaliokuwa yanafanyika pale uwanja wa Taifa ndio maana alikuwa anabebwa. Sasa nawaambia hivi, tarehe 6 tunaanza ligi. Wasipokula 6 watu wa Simba wale mikia. Sasa hivi kwanza mkia umeshatoka. Unaona wamefungua dela lao lile sasa hivi madela yale. Wametoa kila kimkia, sasa ameleta bichwa. Na bichwa siku zote saa nyingine unaweza kukuta bovu kama la kondoo. Kwa sasa unaweza kukuta kale kamkia biashara ishaisha. Baada ya kuambia mkia siku zote hauna akili. Kazi yake ni kufukuza nzi nyuma. Mkia kama unavyojua mkia huwezi kukaa mbele. Lazima ukae nyuma. Kazi yake ni kufukuza nzi. Sasa wakaamua kaona kama kufukuza nzi ngoja tulete bichwa. Wamelileta bichwa limeachama. Sasa kama umeachama unaweza ukameza hata nzi zinazotoka chooni.
Unawaambiaje kuelekea Oktoba 18 mnakutana na watani wenu wa jadi?
Sina pressure hata chembe, na ndio maana unakuta tarehe 4 bila dada yule walikuwa washakufa. Tukawaambia sasa tukutane tarehe 8, unaona tukamkandamiza kile. Na yule mtu wao alombeba sio amemdanganya nini na majuisi juisi yao ameenda kumnyosha, ngoja aenda akafe, hawaone akina Ajibu ameenda kufa kule. Na yeye mwenyewe sasa tunaomba anaenda kufa. Tarehe 8 wanaenda kupasuka mapema. Sina hata pressure. Ndio maana nimekwambia tunasajili watu ambao wapo ndani ya ndoa. Unajua kuvunja ndoa ya mtu, ufanye kazi. Ufanye kazi. Sasa niwaambie hivi. Nimemsikia Manara anasema jana kwamba wao ndo timu bora Tanzania na Afrika. Wanasema wao na mashabiki wengi, wanaweza kujaza viwanja viwili. Anajidanganya. Sio wenyewe tuko mtaani, tunawaonaga hata tukiingia kwenye mabanda. Tunawahesabu watu wa mikia aka bichwa wako wa kuhesabu. Watu wa Yanga tuko wengi. Sema kutokana na mwenendo wa timu ndio maana watu wengi walikata tamaa kwenda uwanjani. Lakini kama unavyoona sasa hivi, unataka kuniambia wajaze uwanja wa Taifa? Sasa achana na wapo wengine hapo barabarani. Tunajaza uwanja mwingine. Sasa namwambia Manara tukutane msimu ujao. Tunahamasishana mashabiki kama unavyoona mimi najitoa nahamasisha wenzangu ambao wameshakata tamaa kwenda uwanjani. Tutakwenda uwanjani. Hiyo milioni 10 alotangaza juzi, sisi tukianza ligi tunaichukua milioni 10. Na sichana tamka tu, haitoe hivi mkononi aione sana tena, anapewa na bosi wake yule muuza juisi yule anakuja kutulingishia eti anakwambia wakijaza timu nyingine uwanja anatoa milioni 10. Atoe kwanza tuione, tuone hela kweli. Ah, anatamka maneno ya lopolopo. Ndio leo unatangaza ndoa, kumbe ndoa yenyewe sio ndoa. Tuambie tarehe 18 tukutane mwezi wa 10. Hakuna kubebwa.
Jina lao.
Mibichwa wale, mibichwa na chama takula nzi wale. Nzi tena wachooni. Wape salamu.
Tupo na kuvunja mikataba.
Majembe ameteremka. Chapa GSM yale madela yao waambia kina mama wengine washaanza kufurahi mtaani. Wengine walikuwa wajawazito, walikuwa wamekosa madela. Sasa dela lao lilizindua juzi lile. Dekio si dekio lile. Akina mama wajawazito wenye mimba kubwa sasa washaanza kufurahi, wameona mapata madela kutoka kwa Mo Energy Sport Club. Wape salamu.
Una lipi la kuzungumza baada ya kuwashusha vifaa viwili, namzungumzia Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda?
Kwanza nina furaha leo kama nimezaliwa upya. Hii ndio timu ya wananchi tulikopo tunaitaka ndio hii. Mwanzo ulikopo ukienda Taifa ukiangalia mpira mara unakaa upande, unajua goli linafanya nini? Linarudi muda wowote. Unatakiwa ukienda uwanjani, umechukua chupa yako ya kahawa, alkasusi, unakaa unatulia, unaangalia mpira, mtu anapigwa 5, 7, 10, 15, ndio la tulikuwa tunafanya nini? Tunaitaka. Ila naambia mashabiki wenzangu, hii ni timu ya wananchi, ni ya kwetu wote. Leo tumekuja hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa raha, kwa furaha, kila mtu mwingine analia kwa ajili ya nini? Ya furaha. Sio siku mbili tatu Timu inafanya vibaya tunafanya nini? Kulaumu. Mtoto wako siku zote akinyea mkono huwezi kufanya nini? Kukata. Unatakiwa ufanye nini? Uchukue maji, ufute, maisha fanye nini? Yaendelee. Nawaambia wananchi wenzangu, tumekuja. Hersi ni tajiri wa kwanza Tanzania kuvunja mkataba wapi? Kongo.
Kongo.
Sahihi kabisa.
FC Vita.
Mpaka tumepewa ofa
Mpaka tumepewa ofa mchezaji mwingine, tulimtaka kocha. Yule tajiri mama akasema, bwana usituzalilishe. Utatufa nini? Utatufilisi. Wenzetu hawa wachezaji wao mababu. Jana babu yao kaumia kapelekwa Muhimbili hivi sasa. Babu yao jana kaumia kapelekwa wapi? Kapelekwa Muhimbili.
Nane nane yao watacheza nani?
Hii ndio timu tunakuwa tunaitaka sisi, timu ya wananchi. Unaenda Taifa na alkasusi yako, unakaa unaangalia mpira kwa la mustarehe.
Ankasusi mujarab.
Nawaambia Prison tarehe 6 saa 1 usiku wajiandae. Vile vile ili swala nalirudia mara ya 4, mara ya 5, mara ya 6. Marefa wa nchi hii, marefa wa Tanzania, vilabu vimesajili kwa gharama kubwa, ni kwa ajili ya nini? Kutaka nini? Ushindani. Sio unaenda pale Taifa utumbo kama mwaka jana, mara kona sikona unaambiwa goli, mara hivi na hivi. Hatutaki. Chama cha marefa kijitathmini. Mimi hakuna kitu kinachoniuma ndugu mwandishi kama marefa wa Tanzania kutokwenda AFCON. Mimi hilo inaniuma sana.
Wanatushinda hadi Somalia.
Wanatushinda Somalia, Kenya, wanakwenda AFCON. Wao kwa nini hawaendi AFCON? Hata kusimama tu pale kushika bango tu kuonesha mchezaji gani anatoka. Hakuna Tanzania hii. Kwa nini?
Magumashi, wazee wa magumashi.
Nawaambia nini? Hilo tu marefa wa nchi. Watu wamesajili kwa ajili watu wapate nini? Wapate raha. Yangu mimi ni hayo. Naitwa Huseni aka Mboto aka Mukoko.
Nataka niongee mzee wa jeneza hapa.
Asante.
Nataka niongee moja, naomba mnisikize waandishi. Ujue jeneza nimeingia nalo mimi. Ukiona jeneza lolote, jeneza la tarehe 8 lile lilinoga sana, lakini juzi mliniangusha. Hii jeneza la juzi ili wakati ndugu zetu wanafanya mambo yao pale, jeneza lilikuwa zito kulibeba. Mimi nawaambia kitu kimoja waandishi na mashabiki wa Yanga. Mimi napenda sana kuomba mashabiki wa Yanga tujitokeze katika mechi za Yanga. Mashabiki wa Yanga huwa wanyonge sana kuingia uwanjani. Naomba mashabiki wa Yanga tujitokeze kuanzia mechi ya Prison, tujitokeze uwanjani. Na jambo lingine, kesho kuna surprise. Kesho kuna surprise nyingine.
Nyingine. Kutane hapa hapa.
Anaitwa Michael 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 Michael.
Sarpong. Sarpong. Sarpong.
Saa 7 muda kama huu kesho anatua hapa.
Sarpong.
Tunafanya vurugu letu. Mwaka huu sisi naomba mashabiki tujitokeze.
Wazee wa vijana tu, watoto wadogo wadogo.
Na wale mashabiki ambao msafiri na timu, mimi nawaombeni. Tunapata fursa. Usijue watu wote wanaosafiri na timu wanakwenda mikoani, labda wote wana pesa, wote maisha yetu ndio haya ya kuganga. Chukua biashara yako ambayo unajua mimi nitakwenda kuuza, sawa? Kama una jezi zako, kama una biashara yako nyingine, unapoenda mkoani unaisupport timu yako na biashara yako inafanyaje? Inauzika na kipato unafanyaje? Unaingiza. Kwa hiyo msimu unaokuja tuonane mashabiki wa Yanga, tusafiri na timu zetu.
Jae uwanjani.
Watu wa Kibaha, Morogoro, wapi? Dar es Salaam karibu hapo, tuje tuangalie mechi zetu. Mikoani tuunganyike, Ruangwa na Mungo huko sijui wapi, twende tukaangalie timu yetu. Naomba mashabiki wa Yanga tuwasupport viongozi wetu, tuwe nao pamoja na tudumishe upenzi na waandishi wa habari. Mashabiki wa Yanga wengi hawana mapenzi na waandishi wa habari, mimi nawajua. Turudishe yale yalopita, si ndio yale tugange yanayofanya nini? Yanayokuja. Waandishi wa habari ndio wanafanya sisi habari zetu zinafanyaje? Zinatangazika. Kwa hiyo tuunganishe nyoyo zetu na waandishi wa habari, tuwe kitu kimoja, tufanye kazi pamoja. Tuko pamoja jamani? Kesho tukutane hapa mchana.
GSM
Kesho tukutane hapa mchana. Tupokee wachezaji wetu wawili.
Tukutane mchana kesho.
Asante.
Haya, asante.
Soka linabeba vitu vingi sana. Utani,
Lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa. Huyu bwana mimi nampa zawadi ya 40,000 kila goli moja 10,000.
kilio,
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
furaha, tambo za wasemaji.
Hii goli la Fraga, hii goli la Chama, hii goli la Miquissone, hii goli la Muzambi. Na hii bwana, hii goli la Feitoto bwana. Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.
Lakini kubwa kuliko yote ni matokeo ya kushangaza, na hiyo ndiyo maana halisi ya soka.
Soka.
Na kifurushi hicho cha nguvu unakipata hapa hapa Sports Zone ya Plus 255 Global Radio.